GIGYMONEY aomboleza kifo cha COSTA TITCH baada ya ajali ambayo ameipata na ajali hiyo ikapelekea umauti. Mwana has_billion, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii tokea usiku wa kuamkia siku ya leo, stori kubwa na habari kubwa ilikuwa ni juu ya ajali ambayo imepelekea kifo cha mwanamuziki kutokea Afrika Kusini, lakini mwanamuziki ambaye pia aligusa maisha ya wanamuziki kutokea nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa. Baada ya Diamond Platnumz kubadilisha ukurasa wake wa Instagram na kuiweka picha ya COSTA TITCH, baadaye tukaona pia Harmonize akimposti na baadaye tukaona pia kwa mara nyingine Rayvanny akiweka posti mbili, Nandy, Wema Isaac Sepetu, Mbosso na wasanii wengine wakiwa wameandika jumbe mbalimbali kuhusiana na kifo chake. GIGYMONEY yeye ameiweka hii video ambayo iliwaonesha akiwa anacheza pamoja na baadaye akawa ameandika ujumbe ambao umewasisimua wengi sana. GIGYMONEY anakuambia, nimempoteza ndugu, nimempoteza mtu wa karibu, rafiki, miongoni mwa watu ambao kiukweli alikuwa ni mtu katika watu. Huo ni ujumbe ambao GIGYMONEY ameuandika katika akaunti yake ya Instagram. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita pale, nadhani watakuwa wamekutana nao. Na GIGYMONEY pia ameonyesha hisia ni kwa namna gani ambavyo alikuwa karibu sana na mwanamuziki huyu kutokea Afrika Kusini. GIGYMONEY hajaamua kuishia tu kwenye habari za kuwajuza wana has_billion juu ya kile ambacho kimejitokeza, lakini ameenda mbali zaidi na kuweza kushare baadhi ya moment ambazo aliwahi kuwa nazo kwa kushare hii video ambayo pia unaitazama wewe kupitia video hii. Mimi kazi yangu ni kuwa nawahabarisha baadhi ya update ambazo nitakuwa nimezipokea kutoka kwa mastaa mbalimbali nchini Tanzania, na kwa urahisi kabisa, ili usipitwe na story yoyote, hakikisha tumesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa haupitwi na habari yoyote ambayo nitakuwa nimeipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na